Muda wote mimi nakaa nakufikiria, muda wote nakaa mimi nakuwaza, afu kumbe huna fikra na mimi hata kidogo. Swaumu, mimi binafsi kwenye moyo wangu sijapenda, ila umeshanibadilisha roho. Nitakachokuja kukufanyia Swaumu, dunia nzima itatazama umbile la sura yako wewe, kwamba ni wewe au ni mwingine. Swaumu.
Ona, ona na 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 na.
Mwanangu, kila nikikuangalia unanitia simanzi sana, mpaka unanikumbusha kufa kwa baba yako. Leo hii tumebakia mimi na wewe tu. Mwanangu, tegemezi langu kubwa ni kwako. Leo uko kwenye hali kama hiyo mwanangu, mimi nitamtegemea nani eh? Mwanangu, una matatizo gani? Mimi ndio akuniambia matatizo yako eh? Utamwambia nani mtu mwingine? Sasa kama hutaki kuniambia mimi, ina maana kuna mtu mwingine zaidi yangu mimi, mzazi wako eh? Mbona unaniweka kwenye wakati mgumu? Naomba uniambie una tatizo gani?
Swaumu! Maana ya kusema kwamba imepita muda, sio dakika, sio sekunde, ni muda, masiku ndio amepita Swaumu. Hilo jibu kila siku nitakupa, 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 nitakupa. Na isitoshe Swaumu, mimi jibu ninalotaka kwako wewe ni moja tu. Ni kukubaliwa.
Mwanangu, mimi nilikuwa najua una tatizo gani, kumbe tatizo ni hilo. Kwenye maisha mwanangu, sijiweke roho juu kwa sababu ya mwanamke. Wanawake wako wengi. Mwanangu wewe mbona ni handsome safi kabisa, ni mwanamume wa kupendeza hasa mbele ya wanawake eh? Sasa unavyojiweka rafu hivyo hivi, hata usau mwenyewe atakutaka akikuona wewe eh? Wanawake wengi mwanangu, tena wanawake wenye heshima zao na wenye maadili yao ya kukaa ndani ya majumba. Mwanangu wewe hapo ulipo hujakuwa wa kukosa mke mwema. Mimi unanizidisha mawazo, mimi nakosa raha, nawaza kila kitu kibaya, kumbe tatizo ni hilo. Lisikuweke roho juu mwanangu. Mwanamke utapata mwanamke mzuri kupita hata huyo Saumu wako anayekusababisha wewe unataka kuchanganyikiwa na akili kisa mwanamke. Kwani uchanganyikiwa na akili kisa mwanamke? Mkeo huyo Saumu umemtolea barua huyo Saumu? Ha! Huyo Saumu anatembelea mikono. Mimi sitaki hicho kitu kijirudie. Mimi ninachotaka upate mwanamke mwema wa kunijua mimi. Kitu cha kwanza kujali wewe mume wake, na atakapokujali wewe mume wake ndo atakaponijua na mimi. Ha! Unataka kuchanganyikiwa kisa wanawake? Saumu, Saumu, Saumu wa nini? Watu wameona Ramadhani nini Saumu? Hebu nitokee mimi, mambo mengine siyapendi mimi. Wewe Beka. Beka. Beka.
Swaumu bana nini bwana, acha masiala bwana Swaumu. Ah.
Beka we.
Swaumu. Mbona msumbufu? Ah. Niache kwanza nilale bwana. Oh. Ah. Sumbufu sumbufu tu. Ah. Ila mtoto mimi nakupenda.
Beka we. Nini? Ni Saumu mimi? Wewe Saumu wewe ndio anakuchanganya kichwa chako eh? Shetani mkubwa wewe, mtoto wa kike. Mwanangu, umefikia leo kulala nje kwa sababu gani? Eh? Chumba unacho. Mimi nimeamka mapema, kila naangalia mlango wako uko wazi. Mwenyewe hupo, umekuja kulala hapa. Ya uzima hayo kweli? Eh? Una tatizo gani? Ili sasa sio la kulifumbia macho, lishakuwa tatizo. Kama siku zote nilikuwa naliongelea tu, ili sasa limeshakuwa tatizo kubwa. Nitahangaika magharibi na mashariki mpaka nijue kinachokukuta Kutafuna mtoto wangu ni nini? Ni huyo Saumu? Ni nani? Kama ni Saumu, Saumu huyo aina gani? Afikie wewe mpaka unachanganyikiwa hivyo kulala nje eh? Mwanangu, nimekuzaa mwanangu na nimekulea vizuri, hayo hukuwa nayo. Yanataka kuja kukupata sasa hivi, hili ni tatizo. Kama ni tatizo, mimi ni mzazi, linaniuma, sitoliachia, nitalizungukia. Na kama ni Saumu, mimi Saumu nitapata habari zake na nitajua nini kinachoendelea na nitamkomesha kama ni Saumu. Tena tulizanishe kichwa chako, mimi sina mtu unayemtegemea na kutegemea wewe. Unavyojichanganya kichwa inakuwaje? Twende ndani. Wewe Saumu, kesho tuna safari mimi na wewe asubuhi, tuenda kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Ndio hivyo ulivyo huko sawa. Wewe sio kulala chooni au bafuni, wa kulala hapo chochoroni wewe. Chakula kila siku na tunafanya kazi ya kutupa, tunaenda tunachukua, tunaenda kwa kula huli ya uzima hayo mwanangu. Sasa yule mtaalamu ndio ataenda kujua mzima wewe kichwa chako au una matatizo. Lakini mimi kama mzazi kila nikikuangalia huko sawa mwanangu, unanitia unyonge baba. Mimi tegemezi langu kubwa liko kwako mwanangu. Sasa hivyo ulivyo unanitia unyonge baba.
Mama, mimi nipo sawa. Matatizo tunaoniona kwangu mimi ni Swaumu.
Yaani hivyo unakuwa hivi kama chizi kisa Saumu tu. Sasa sikiliza nikwambie tena, unisikilize kwa umakini. Kesho asubuhi mguu wako mguu wangu mpaka kwa mtaalamu. Mimi nataka nende nikamtengeneze huyo Saumu, ili yeye Saumu akufuate wewe na akili mruke Saumu kama ilivyokuruka wewe, aje akayapanda na nyumba.
Mama, inawezekana kweli hilo? Yaani mama, hakuna jambo ambalo itanipa faraja kama Swaumu nikiwa naye kama mundani. Itanifurahisha sana. Swaumu ni mtu ambaye anaishi kwenye moyo wangu. Na ikitokea labda amekufa yeye afu mimi nikawa hai, naona kinachonifuatia hata mimi ni kifo. Kwa sababu sitakaa kwa amani.
Sasa jiandae, kesho asubuhi tunatoka tunakwenda.
Sawa, nimejiandaa kwa hii safari. Mimi niko tayari. Kwa muda utatu kiniambia sasa hivi tu, lakini wewe tukasoma sema kesho. Tusubiri pafike hapo kesho. Tuondoke.
Mimi siwezi kukuona mwanangu ukiwa unaumia kichwa chako kisa Saumu, ataingia panda na nyumba. Mimi pia mwenyewe pia nimechoka bwana, kila siku ingia jikoni. Sio ananikimbia yule. Ameondoka.
Mimi hili silikubali, hili siwezi kulikubali wala silifumbii macho. Yule ni mwanangu mwenyewe, nimemweka tumboni mwangu miezi 9 na akanyonya nyonyoi. Nitahakikisha nitamshughulikia mpaka atakaa sawa. Haiwezekani kabisa mimi kufanya vitu kama, haiwezekani, haiwezekani. Nitamshughulikia mwanangu, sitomuacha. Kwa kumwacha sitomuacha.
Nimekuleta tu hapa kwa jambo moja tu. Nahitaji kujua unanipenda au haunipendi. Swaumu, naongea na wewe, siongee na mtu mwingine. Swaumu, naongea na wewe, unanipenda unipendi? Swaumu, wewe ndio umenibadilisha roho. Mimi sikuwa hivi, sasa hivi nimeamua kuwa mnyama kwa ajili yako wewe. Swaumu, usinifanye sina akili. Yaani mpaka nimekuleta hapa, jibu langu nataka hili moja juu yako wewe. Unanipenda au unipendi? Swaumu, naongea na wewe.
Ni hapo ndo nilikuwa nakutafuta nikwambie.
Mpaka lini unanitafuta? Mpaka lini? Eh? Mpaka lini unanitafuta? Mpaka nikutafuta mimi? Na hesabu 1 mpaka 3. Nahitaji jibu langu. Na usiponijibu jibu langu lilokuwa sahihi, na kuua na mimi mwenyewe najiua. 1, 2, Swaumu. Bado moja, nahitaji jibu langu. 3.
Ona, ona na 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 na. Ah, ona. Maisha yani mwanga na kisa, mapenzi la hila yanaumiza. Binadamu anakubatiza na pia binadamu ndo anakumaliza. Kama maisha mafupi, siku ni ndefu, ndawezaje maliza? Moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, moyo wangu jeuri, nimejaa kisasi. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi.
Habari yako dada? Samahani dada, unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, japokuwa hii ni sehemu fulani ambayo watu wengi huwa tunakuja kupumzika hapa, lakini kwa jinsi ambavyo unavyoonekana ni mtu ambaye una mawazo, una tatizo. Sijui unaweza ukaniambia kidogo tatizo lako, kwa sababu sisi ni binadamu. Naweza nisikusaidie kwa pesa, lakini hata kwa ushauri.
Hivi wewe kaka, una kazi ya kufanya eh? Mimi nimekwambia nina matatizo au sura yangu inaonyesha kuwa nina matatizo? Naomba uniache.
Narudia tena kusema samahani dada. Asili ya dunia huwa inazunguka na sisi ni binadamu. Yawezekana leo nikakukuta hapa, kesho tukaonana sehemu nyingine. Maana yake nikikusaidia na we kesho unaweza ukanisaidia, ama ukinisaidia na mimi kesho naweza nikakusaidia.
Aliyekwambia wewe mnyama nani? Na nani labda akakwambia labda ana shida na msaada wako nani?
Sijakuuliza hivyo kwa maana mbaya. Sisi ni binadamu na kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea binadamu kufahamiana. Hujui kesho yetu. Kiufupi sasa, mimi naanza kujitambulisha. Mimi naitwa Nebi, ni mwenyeji wa Kilwa na kijiji chetu kinaitwa Njia Nne. Tafadhali, nilikuwa naomba kukufahamu wewe.
Kaka ukome na uishie hapo hapo. Haina haja kujua jina langu wala mimi nilikuwa sina haja kujua jina lako, ila kiherehere chako tu na kujitambulisha. Kwa hiyo naomba unyanyuke uende, au mimi ninyanyuke nikuache.
Sasa swala la wewe kunyanyuka ili uondoke nitakuwa nimekukosea, kwa sababu mimi nimekukuta, inabidi mimi ndo niondoke.
Basi itakuwa vizuri kama utanyanyuka hapo na utaanza safari yako kuliko kuendelea na maneno yako ya kejeli na maneno yako machafu nisiyopenda. Unaweza ukanyanyuka ukaenda.
Basi nikuombe tu dada, samahani, huenda mimi nimekukosea, na kukusalimia kwangu na kuzungumza maneno niliyozungumza sio kwa maana mbaya na sio lengo mimi kukukera kama kuendelea kukuuzi. Sio, umeelewa vizuri?
Naomba unyanyuke uondoke. Nyanyuka uondoke. Sitaki maneno na wewe kaka, tusiharibiane siku. Sawa eh? Tusiharibiane siku. Mtu anapokuja sehemu kama hii anatafuta sehemu iliyotulia, anamaanisha anataka utulivu na wala sio vurugu. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ninahitaji utulivu. Kwa hiyo naona kama unanitibua, nyanyuka uende.
Usinifukuze basi.
Kwa hiyo naona kama unanitibua, nyanyuka uende.
Mimi nikutakie tu siku njema.
Nyanyuka, ondoka bwana. Tukakiza, mimi inanihusu nini? Inanihusu nini wewe kiwa wewe njiani inanihusu nini? Mbona watu wanapenda kuvuruga watu jamani? Ah!
Maisha mwanga na kiza, mapenzi la ila yanaumiza, binadamu anakubatiza na pia binadamu ndiye anayekumaliza. Mapenzi kaburi, moyo nimejaza chuki, moyo kichefuchefu. Mapenzi kaburi, yani moyo kisasi, moyo moyo. Mapenzi kaburi, Mapenzi kaburi, kaburi, mapenzi kaburi, oh na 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 ah.
Nani Beka? Mi nawezaje kuwa na mshamba kama yule? Naanzaje ni kwa mfano? Mi nampaga tu moyo ili mradi kumpotezea muda, lakini si haja yangu kabisa.
Swaumu!
Ndawezaje maliza, moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, moyo wangu jeuri, nimejaa kisasi. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi,